Bana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Na kuna video ambayo imekuwa posted kwenye mitandao ya Insta na mwanamuziki kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Nandy kwenye akaunti yake ya Official Nandy. Ikumbukwe ya kuwa Nandy aliingia kwenye mapenzi na msanii mwenza ambaye anajulikana kama Billnass, na ni penzi ambalo limenawiri zaidi. Sasa Nandy ameposti video ya jumba lake ambalo limeshakamilika na kuandika hivi: tulianza zamani Bugana, tena tukapendana na yeye. Tulianza zamani utoto, ujana, kugombana, kupatana na yeye. Tunamshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha kushare na nyie hii furaha kubwa ya hatua ya maisha yetu, nyumba yetu ya kwanza katika ndoa na zawadi ya binti yetu mrembo Naya. Ndoa ni baraka na baraka tumeziona, bila kusahau wote mliotusupport na mnaendelea kutusupport. Hakika support yenu ni chachu kubwa sana kwenye kila hatua maishani mwetu. Tunawapenda na hatutakuja kuwaangusha. Akaandika new song Totorimi in all digital platforms. Kwa hiyo kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kutokana na hii video ambayo Nandy ameposti. Amesema nyumba yao imeshakamilika na kuna uwezekano wameshaingia ndani tayari, wameshaanza maisha kule. Kuna mmoja ambaye anajulikana kama Khaligraph Jones ambaye ni msanii tajika nchini Kenya, amesema noma sana, akaweka emoji mbili za fire. Alafu Dula Planet ambaye ni mtangazaji Crown FM amesema mapenzi ya kweli ni kupeana support kwenye kufikia malengo ya kila mmoja wenu, pongezi kwenu. Akamtag Official Nandy, akamtag Billnass. Kuna Nazizi akaweka emoji za makopakopa, bana. Alafu Mr. Mwanya akasema be blessed always. DJ Alibi akasema this is hugest, akaweka emoji kadhaa za fire. Mwana FA akasema hongereni sana Mwana FA, waziri nchi jirani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu Lil Omi pia ni mtangazaji pale Wasafi FM amesema hongereni sana Billnass na Official Nandy. FidQ Mzee Mbuzi amesema hongereni sana, akaweka mikono ya kupiga makofi, yani kumshukuru mtu. Sudi Brown ambaye ni mtangazaji pale Clouds FM anasema hili jambo mashallah. Alafu Ommy Dimpoz akaweka emoji tatu za fire. Oma underscore Zimbabwe akaweka emoji kadhaa za moto, yani fire. Frida Amani Official akasema noma kabisa. Alafu MC Garab akaweka alama za mikono kadhaa za kushukuru. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Cherry Kim amesema mashallah, maneno yao hayapunguzi power, eti wanamaliza waganga, nimependa. Sasa ni comment za baadhi ya wale ambao wanamfuatilia Nandy kwa ukaribu. Ikumbukwe ya kuwa mwanadada huyu ni mpambanaji, mwanamuziki tajika kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ameonyesha video ya makao yake makuu. Kwa hiyo ni habari ambazo nazifuatilia kwa ukaribu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan.